Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapenzi watazamaji mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo hivi sasa ni pamoja na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anusurika baada ya nyumba yake kushambuliwa kwa kuchomwa moto. Kadhalika tuna taarifa ya Israel kupanga kupora ardhi zaidi za Wafalestina katika Ukingo wa Magharibi. Kadhalika tunayo taarifa kutoka Ujerumani kwamba nchi hiyo inaajiri wakimbizi wanaomba hifadhi katika nchi hiyo na kuwasajili kama askari kwa ajili ya kupeleka kusaidia mazayuni katika Israeli dhidi ya wapinzani wao. Na kadhalika Wafalestina 18 wauawa shahidi huko Gaza na Hizbullah yaendelea kupiga vipigo kikali kwa mazayuni. Makazi ya Waziri Mkuu wa Israeli Netanyahu yamerushiwa moto unaodhaniwa ni hujuma ya wapinzani wake wa ndani. Mapema usiku wa kuamkia leo Jumapili Novemba 17, 2024, moto umerushwa katika makazi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu huku Kaisaria, tukio lililoelezwa kuwa ni kuongezeka kwa hatari inayomkabili waziri mkuu huyo katili aliyetapakaa mwili mzima damu za watu wasiokuwa na hatia. Uchunguzi wa pamoja umeanzishwa baina ya shirika la usalama wa ndani la Shin Bet na polisi wa eneo hilo. Ripoti zinasema kuwa moto huo umetua katika ua wa nyumba ya Netanyahu mwenyewe. Hakuna uharibifu ulioripotiwa katika tukio hilo, na taarifa ya pamoja kutoka vyombo vya usalama zimesisitiza kuwa Netanyahu na familia yake hawakuwa ndani ya nyumba hiyo wakati wa tukio hilo. Polisi na Shin Bet pia wanasema au wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo na kueleza kuwa inaashiria kuongezeka kwa hatari juu ya Netanyahu. Inaonekana kuwa wahusika wa hujuma hiyo ni wapinzani wa Netanyahu ndani ya Israel. Kushindwa kwa jeshi la Israel kufikia malengo yake wakati huu vita vikiendelea huko Gaza na Lebanon, na kufeli kwa malengo ya kukombolewa mateka wa utawala huo wanaoshikiliwa na harakati ya mapambano ya ukombozi wa Palestina Hamas kumesababisha upinzani mkubwa wa ndani dhidi ya Netanyahu. Taarifa nyingine zinasema kuwa Bezalel Smotrich, waziri wa fedha wa utawala wa Kizayuni, ametoa matamshi kuhusiana na ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa rais wa Marekani na kusema kuwa mwaka 2025 utakuwa mwaka wa utawala katili wa Kizayuni kunyakua na kupanua udhibiti wake katika ardhi za Ukingo wa Magharibi wa mto Jordan. Smotrich ameeleza kuwa tayari ametoa maagizo ya kuandaliwa mazingira ya kupanua udhibiti wa utawala wa Israeli katika Ukingo wa Magharibi, na amesema katika kipindi cha urais wa Donald Trump wakati umefika wa kutekelezwa udhibiti wa Israeli katika Ukingo wa Magharibi, na ninatumai kuwa Trump ataunga mkono hatua hiyo, alisema mzayuni huyo. Tamaa ya utawala wa Kizayuni ya kutaka kunyakua ardhi za Ukingo wa Magharibi wa mto Jordan si swala geni, bali imekuwa tangu siku nyingi huko nyuma. Takriban Waisraeli 490,000 wanaishi katika vitongoji vya walowezi wa Kizayuni katika Ukingo wa Magharibi wa mto Jordan, licha ya kuwa ujenzi wa vitongoji hivyo umetambuliwa na Umoja wa Mataifa kama ukiukaji wa sheria za kimataifa. Pendekezo jipya la Smotrich linahimiza kuhusishwa mpango wa ujenzi wa vitongoji ambao ulisimamishwa mwaka 2020. Mpango huo ulijumuisha kunyakuliwa kwa karibu asilimia 30 ya ardhi ya Ukingo wa Magharibi wa mto Jordan, mipango ya kuunganisha sehemu ya Ukingo wa Magharibi wa mto Jordan na maeneo mengine yanayokaliwa kwa mabavu na utawala pandikizo wa Israel ilisimamishwa kwa muda wakati wa muhula wa kwanza wa urais wa Donald Trump kutokana na kutiwa saini mkataba wa kurejesha uhusiano wa kawaida wa Israel na nchi za Kiarabu. Picha unayoshuhudia ni majengo yaliyojengwa katika vitongoji vya walowezi wa Kizayuni katika ardhi za Palestina zilizoporwa kwa kutumia nguvu, licha ya maazimio lukuki ya Umoja wa Mataifa yanayoharamisha unyakuzi huo na yanayowataka Wazayuni kuondoka katika maeneo wanayoyakalia kwa nguvu ambayo ni haki ya Wafalastini. Rais Trump ambaye alitekeleza mpango unaojulikana kama muamala wa karne wakati wa urais wake uliopita na pia kusaini hati inayotambua Quds Sharif, yaani Jerusalem, kuwa eti ndio mji mkuu wa utawala wa Kizayuni, sasa ameshinda uchaguzi wa rais wa Marekani kwa mara nyingine tena, ambapo viongozi wa Kizayuni wanautaja ushindi huo kwa fursa nyingine ya kuendeleza njama zao za kupoka na kukalia kwa mabavu ardhi zaidi za Wafalastini. Nchi nyingi na maafisa wa mashirika ya kikanda na kimataifa wamekosoa na kulaani vikali kauli hiyo ya Smotrich ambayo inapingana wazi na makubaliano ya pamoja ya sheria za kimataifa na kusisitiza kuwa Ukingo wa Magharibi ni sehemu ya ardhi halali ya Wafalestina. Stefano Seibert, balozi wa Ujerumani, amesema katika suala la ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israel, amejibu matamshi hayo ya waziri wa mrengo wa kulia wa Israel kuhusu kutwaliwa kwa Ukingo wa Magharibi na kunyakua kuwa ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Muhammad Ahmed Al-Yamahi, Mwenyekiti wa bunge la Waarabu pia amelaani vikali kauli hiyo ya Smotrich na kusisitiza kuwa matamshi haya yanaibua hatari kubwa kwa usalama, amani na utulivu wa eneo na ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa, maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, haswa azimio nambari 2334 ambalo linalaani hatua zote za Israeli za kubadilisha jiografia na idadi ya watu, utambulisho wa hali ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu ya Palestina tangu mwaka 1967, ikiwemo Quds tukufu, yani mji mtukufu wa Jerusalem. Jambo muhimu la kuzingatiwa hapa ni kwamba maneno ya Smotrich siku chache zilizopita yanabadilisha moja kwa moja madai ya baadhi ya viongozi na maafisa wa nchi za eneo hilo kuhusu uwezekano wa kupatikana amani ya kuishi pamoja na utawala haramu unaokalia kwa mabavu Palestina, utawala ambao umejengeka kwa misingi ya ugaidi na kukanyaga haki za watu wa Palestina. Wakati huo huo, taarifa kutoka huko Belfast zinaonyesha kuwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Belfast wamemfukuza kwa kumzomea aliyekuwa waziri wa kigeni katika serikali ya Marekani Hillary Clinton, wanasema kuwa anatetea mauaji ya kimbari. Polisi wa Ireland Kaskazini wamemwokoa waziri wa zamani wa mambo ya kigeni wa Marekani Hillary Clinton kwa kumwondoa kwenye chuo kikuu cha Malkia huko Belfast, ambapo mamia ya wanafunzi walikusanyika kulaani msimamo wake kuhusu mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israeli huko Gaza. Mapigano yalizuka katika chuo hicho siku ya Alhamisi wakati polisi walipoingia ili kukabiliana na wanafunzi waliokuwa wamekusanyika kupinga hotuba ya Hillary Clinton chuoni hapo. Taasisi ya QUB Palestine Assembly ambayo iliandaa maandamano hayo imesema kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba wanafunzi wanne walikamatwa na huduma ya polisi ya Ireland Kaskazini. Kundi hilo pia limesambaza video zinazoonyesha askari polisi wakiwashambulia watu waliokuwa wakiandamana kwa amani. Kukamatwa huko kulifanyika wakati mamia ya waandamanaji walipokuwa wanaandamana nje ya chuo kikuu cha Malkia Belfast kupinga hotuba ya Clinton kuhusu mkutano wa siku 3 wa Global Innovation na risala iliyokuwa imepangwa kuwasilishwa na mjumbe maalum wa Marekani huko Ireland Kaskazini, Joe Kennedy. Taarifa ya QUB Palestine Assembly imesema Clinton amekuwa mtetezi mkubwa wa mauaji ya kimbari yanayofanywa dhidi ya Palestina huko Gaza, na Kennedy anawakilisha utawala ambao umesimamia usambazaji wa mabomu na silaha zilizochukua uhai wa maelfu ya Palestina. Wakati huo huo, ripoti kutoka Ujerumani zinaeleza kuwa Ujerumani inawaajiri wakimbizi wanaoomba hifadhi ya ukimbizi huko kama askari mamluki na kuwapeleka Israel, katika hali inayoonyesha kuwa Israeli imekuwa katika hali ngumu ya kijeshi na upungufu wa majeshi. Imekuwa ikiajiri mamluki kutoka sehemu mbalimbali wasaidie katika mapambano yake na wanamukawama wa Palestine na wale wa Lebanon Hizbullah. Mashirika ya intelijensia ya Ujerumani na ya Kizayuni kwa uratibu wa karibu wa utawala wa Tel Aviv imeripotiwa kwamba yamekuwa yakiwaajiri wakimbizi kutoka nchi zilizokumbwa na vita ili wawe mamluki kutumiwa vitani na Israeli katika vita dhidi ya Gaza na Lebanon. Ripoti zinasema katika kipindi cha miezi 7 iliyopita, Jumuiya ya Mpango ya Maadili ya Jumuiya ya Ujerumani ya Israel DIG zimefanya kazi ya kusajili wakimbizi kutoka Afghanistan, Libya na Syria. Wakimbizi hao wanapewa mishahara kila mwezi ya kuanzia euro 4,000 hadi 5,000 na uraia wa Ujerumani unaofanikishwa kwa haraka. Wengi wamejiunga na kampeni ya utawala dhalimu wa Israeli ya kufanya mauaji ya kimbari huko Gaza katika uvamizi dhidi ya Lebanon. Ripoti zimeendelea kueleza kuwa katika kipindi cha kati ya Septemba na Oktoba pekee, wakimbizi wapatao 4,000 walipewa uraia wa Ujerumani. Ujerumani imethibitisha na kuonyesha hadharani inavyounga mkono kwa kila hali utawala wa Kizayuni wa Israel. Kufuatia operesheni ya kimbunga ya Al-Aqsa ya Oktoba 7, 2023, Ujerumani iliweka vizuizi zaidi kwa wanaoomba uraia kutoka nchi za Kiarabu na za Kiislamu. Lakini mapema mwezi huu serikali ya Berlin ilianzisha sheria ya ulazima wa kujiandikisha jeshini kwa kila Mwarabu na Muislamu anayeomba uraia wa nchi hiyo, ikidai kwamba hatua hiyo inalenga kufidia uhaba wa nguvu kazi. Hata hivyo, usajili huo hauhusishi huduma za kijeshi nchini Ujerumani, sharti ambalo limewaacha wengi ya wakimbizi hao na wasiwasi wa wapi watapelekwa na watakapokwenda kupigana na wanapigana na nani. Sera ya Ujerumani ya kuunga mkono mauaji ya kimbari huko Gaza na ugaidi nchini Lebanon ilibainishwa wazi na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Annalena Baerbock katika ziara yake hivi karibuni majuzi nchini Lebanon.
Wakati hayo yakiendelea, Wapalestina wengine 18 wameuawa shahidi katika jinai mpya iliyotekelezwa na jeshi la utawala haramu wa Israel katika ukanda wa Gaza Novemba 16. Duru za Palestina zinaripoti kuwa Wapalestina hao wameuawa shahidi katika mashambulio yaliyofanywa siku ya Alhamisi Novemba 16 na adui mzayuni katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza. Aidha, makumi ya Wapalestina wamejeruhiwa huku kukiendelea kushuhudiwa uhalifu mkubwa zaidi wa miundombinu katika ukanda huo. Ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ya ukanda wa Gaza vimetangaza kuwa wanajeshi makatili wa Israel wameua shahidi zaidi ya watu 2000 kaskazini mwa ukanda huo baada ya utawala huo ghasibu kuanzisha kampeni ya kuangamiza kabisa kila kitu katika eneo hilo tangu siku 40 zilizopita. Mwezi uliopita wa Oktoba, utawala wa Kizayuni ulianzisha kampeni ya kuangamiza kabisa kila kitu ikiwa ni pamoja na wakazi wote wa kaskazini mwa Gaza, huku maelfu ya watu wakilazimika kuhama eneo hilo wakiwemo madaktari. Hakuna chakula chochote kilichoingia kaskazini mwa Gaza tangu wakati huo, huku utawala wa Kizayuni ukiendelea kuwashambulia kinyama wananchi wa Palestina ili kuwalazimisha kuhama kutoka katika maeneo yao ili Mazayuni wapate kuyakalia na kuyabatiza jina la Israel. Wakati hayo yakiendelea, brigedi ya Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, limetangaza kuwa limewaangamiza maafisa wengine watatu wa jeshi la Kiisrael na zana zao za kijeshi kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Taarifa ya Hamas imesema kuwa mnamo siku ya Ijumaa Novemba 15, harakati hiyo iliteketeza zana za kivita za jeshi la utawala wa Kizayuni katika eneo la Baitul Lahya na kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kuangamiza pia maafisa wa kijeshi wa Israel. Katika ushahidi wa picha na video ulioonyeshwa na tawi hilo la kijeshi la Hamas, kunaonekana kifaru cha Merkava cha Israel katika eneo la Tel Adh-Dhahab ikipigwa kwa roketi ya Yasin 105 na pia buldoza moja la D9 na kifaru kingine cha Israel vikiteketezwa kwa maroketi ya Yasin 105 katika eneo la Ashaima kaskazini mwa Gaza. Taarifa hiyo ya Hamas imeongeza kuwa wanamapambano harakati hiyo wameangamiza pia maafisa watatu wa kijeshi wa Israel karibu na medani ya Abbas Kilani kaskazini mwa mji wa Beitul Lahya kaskazini mwa Gaza. Pia wanamapambano hao wa Hamas wameteketeza kifaru kingine cha Merkava 4 cha jeshi la Israel katika barabara ya Dous magharibi mwa kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa Gaza. Huko Lebanon, taarifa iliyotolewa na kitengo cha habari cha kivita cha Hizbullah ya Lebanon siku ya Jumamosi Novemba 16, 2024 imetangaza kuwa harakati hiyo ya mukawama ya Kiislamu imeyatwanga kwa makombora na drone maeneo mbalimbali ya kijeshi ya Israel. Taarifa hiyo imesema siku ya Ijumaa Novemba 15, ikiwa ni kuendelea kuliunga mkono taifa imara la Palestina na kusaidia mukawama wa kishujaa wa taifa hilo kwenye ukanda wa Gaza pamoja na kuendelea kuilinda Lebanon na watu wake, Hizbullah imefanya mashambulizi mengine mengi dhidi ya mkusanyiko wa wanajeshi wa utawala wa Kizayuni kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni kwa kutumia makombora na droni, yani ndege zisizokuwa na rubani. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Hizbullah imefanya mashambulizi mapya dhidi ya mkusanyiko wa wanajeshi wa Israeli katika eneo la Marun Arras na kwenye kitongoji cha walowezi wa Kizayuni cha Sasa cha kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Mazayuni. Picha unayotazama ni kundi la walowezi wa Kizayuni wanaokimbia ardhi ya Palestina. Makundi kwa makundi ya Wazayuni wanaendelea kwa wingi kutoroka nchi hiyo iliyoanzishwa kwa nia ya mataifa ya Magharibi kupata sababu ya kuyakalia kwa kuwaweka kambi zao za kijeshi katika mataifa ya Kiislamu. Kutokana na kipigo cha mukawama wa Hizbullah, idadi ya Wazayuni wanaokimbia na kuyaacha matupu maeneo ya Palestina yaliyoporwa kinguvu imevunja rekodi, na Wazayuni katika maeneo hayo ya nchi hiyo wakiishi kwa hofu na kulala katika mahandaki kutokana na hofu ya kushambuliwa na wanamukawama wa Hizbullah baada ya kubaini kuwa mifumo ya ulinzi ya Israel na ile iliyoletwa hivi karibuni na Marekani katika siku chache zilizopita imeshindwa kufanya kazi kwa kiasi kwamba hata mji mkuu wa Tel Aviv hakuna amani wala uhakika wa usalama, kwani makombora na maroketi ya Hizbullah yanaingia katika mji huo na kushambulia popote wanapotaka pasipo kizuizi chochote. Kwa mfano, katika ripoti yake ya karibuni kabisa, gazeti la Kizayuni la Haaretz limeripoti kwamba zaidi ya walowezi 10,000 wamekimbilia Canada kutoka katika ardhi za Palestina walizokuwa wakizikalia kwa mabavu kutokana na vipigo vikali wanavyopata kutoka kwa wanamapambano wa kambi ya mukawama ya Hizbullah na vile vile na kambi ya mukawama ya Hamasi huko Gaza. Haya ndio tuliyoyakusanya katika matukio mbalimbali yanayoendelea kutukia katika kile kinachoendelea huko Gaza na huko Lebanon, huku Wanamukawama wa Hamas na Hizbullah wakizidi kujiimarisha katika mapambano, na hivi sasa inavyoelekea ni kama vile Israel imezidiwa kwa kiasi kwamba inaomba mamluki kutoka sehemu mbalimbali kwenda kuwasaidia kupambana na wanamukawama. Hii inaonyesha kuna ombwe kubwa zaidi la wanajeshi katika jeshi la Israel. Miezi michache iliyopita ilihesabika toka wakati ule vita vilivyoanza Oktoba 7 mwaka jana, zaidi ya walowezi wa Kizayuni milioni 1 tayari walikuwa wamekwisha hama nchi hiyo na kurudi makwao, kwani taarifa zilizotolewa na baadhi ya vyombo vya Kiyahudi zinaeleza kuwa hakuna Yahudi anayeishi katika ardhi inayoitwa Israel ambaye hana pasipoti na uraia wa nchi nyingine. Wote wanaoishi pale wanaishi ilhali wanazo nchi zao na pasipoti za nchi zao, na pale wanakwenda kwa sababu kuna maisha ya dezo wanayopewa ili kuhakikisha uhai wa hilo taifa ambalo litawasaidia Marekani na Uingereza na wafuasi wao kujiweka katika eneo la Mashariki ya Kati na kuweka kambi zao kwa nia ya kudhulumu na kupoka utajiri wa Waarabu ambao hadi hivi sasa bado wamelala usingizi. Kadhalika, miongoni mwa matukio mlioyasikia katika taarifa hii ni kwamba makazi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, nduli huyu ambaye ameteketeza maelfu ya watu kule Gaza, makazi yake yamelipuliwa kwa moto hii leo asubuhi Jumapili Novemba 17. Lakini kwa bahati mbaya Netanyahu, kama ilivyoripotiwa hapo awali, mahali anapofanyia kazi Netanyahu haijulikani, ofisi yake iko wapi haijulikani, lakini taarifa za uchunguzi zinaonyesha kwamba Netanyahu ametayarishiwa ofisi iliyoko chini ya ardhi kwa sababu hakuna kinachozuia makombora ya Hizbullah na yale yanayotoka kwa Hamas kuifikia Tel Aviv na kuifikia ofisi yake. Kwa hivyo Netanyahu anafanya kazi katika hali nzito sana ya woga na huku akijificha katika mahandaki kama panya, kwa kiwango kwamba hali ni tete mno Israel. Na Netanyahu tayari alikwisha anza bidii za kutafuta njia ya kuwasiliana na Russia ili kufanya maafikiano yatakayofikia baina ya wanamukawama na Israel kwa kuitumia Urusi, ambayo Netanyahu na kikundi chake wanaamini kuwa Urusi ni mwitifaki wa Iran na Iran inasimamia makundi ya wanamukawama kwa ukombozi wa Palestine. Mapatano yoyote yatakayofanyika kupitia mgongo wa Iran na Rusia yatakuwa na nguvu na yanaweza kuleta usalama kwa Israeli. Lakini hadi hivi sasa tunavyozungumza, hali ya Israeli ni ngumu. Hali ya Israeli ni tete, usalama hakuna. Marekani imepeleka vifaa vya kuzuia makombora ya anga, navyo pia vimeshindwa kuzuia, na kila wakati wamekuwa wakishambuliwa bila kizuizi chochote. Ndugu zangu Waislamu, kwa upande wetu tusisahau kufanya dua. Dua hizi zinatusaidia sana na zinawasaidia sana ndugu zetu walioko katika medani ya vita, na dua hizi ndizo silaha yetu na ndio ushiriki wetu katika vita hivyo. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tayari mnaona nyote kwamba hali ni ngumu kwa Israeli, wanashambuliwa kama ilivyokuwa wakidhani kuwa wao hawawezi kushambuliwa, lakini sasa wanajificha na Waisraeli wote wameshaonyeshwa mashimo watakayokuwa wakitumbukia kujizika kabla ya kufa kwao, na kila nyumba imechimbwa shimo ndani yake ambapo watu wote wanalala huko kwa sababu ya uoga. Na hii hali ya kuwatia hofu pia ni hali ya vita kubwa zaidi kuliko hata ile vita ambayo inaonekana kwa macho. Tuzidi kuomba kwa Mwenyezi Mungu katika dua zetu, katika swala zetu za usiku na mchana, na tusahau Suratul Fil. Kila mara tumekuwa tukihadithia sura hii na matokeo yake yanaonekana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah.